Huyu ndiye baba mzazi wa Raila Odinga wa Kenya. Ni mwanaume ambaye aliwahi kujipinga mwenyewe, akawapinga manabii, akawapinga wakoloni, akawapinga watawala na akafa akiwa mpinzani wa ukweli, maana aliamini kwamba upinzani sio kuunga juhudi, bali ni kusimamia unachokiamini bila kutetereka. Awali alipinga jina lake la ubatizo aliloitwa Obadia, yeye akajiita Oginga Odinga. Siku ya ubatizo wa mtoto wake akapingana na padre, padre akakataa na yeye akakataa. Mwisho wa siku, baada ya kupingana mara kadhaa, padre akasalimu amri na kumbatiza mtoto kwa jina la Oburu Omolo. Oginga alizaliwa mwaka 1911 na akabarikiwa kuwa na utajiri wa kutosha, wake wa kutosha na watoto wa kutosha, bila kusahau elimu pia ya kutosha na bila kusahau ukarimu wa kutosha, na akaishi miaka ya kutosha pia. Alifariki tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 1994 akiwa na miaka ya kutosha, wake watano na watoto 17. Jaramogi aliongozwa na falsafa ya kupenda jamii yake na alikuwa tayari kupoteza cheo chochote kuliko kuwa tayari kuisaliti nchi yake ya Kenya. Mama yake aliitwa Mary Juma. Walizaliwa wanaume watatu na wasichana wawili, lakini Jaramogi pekee ndiye aliyebahatika kusomeshwa. Alikuwa mwalimu wa namba, somo ambalo wengi wanaliona kama mama mkwe. Mwaka 1946 alistaafu kabla ya kile alichodai kuwa hataki kufa akiwa masikini na kuanza biashara, kisha akawa maarufu sana. Je, wewe unaweza kuacha ajira ya serikali na kuanza kujitegemea bila ajira hiyo? Kwa mara ya kwanza alimuona Kenyatta akitangaza habari za ukombozi wa Wakenya, hasa wanyonge na fikra za kijamaa. Akajiunga naye huku akiamini kuwa alikuwa ni mtu sahihi kutokana na mitazamo yake ya Wakenya. Kenyatta alipotupwa jela, Oginga kuona mtu sahihi wa kuchukua nafasi yake, ingawa kina Tom Mboya walikuwepo. Oginga hakumwamini sana Tom Mboya kwa sababu Tom alikuwa rafiki wa Marekani, ingawa yeye alikuwa pia na uswaiba na urafiki na nchi za kikomunisti. Akaanza kuendesha harakati za kumtoa Kenyatta jela, ambapo pamoja na mbinu zingine alimuita pia mpigania uhuru wa Tanganyika ambaye haimbwi sana nyakati hizi, naye si mwingine lake jina ni Bibi Titi Mohamed, kwa ajili ya kuendesha mikataba ama mikutano na kuhamasisha Kenya kuachiwa huru ndugu yao Kenyatta. Bibi Titi alienda Kenya na kutikisa Nairobi, Mombasa, Kisumu na Machakos. Miaka michache Kenyatta aliachiwa huru na alikuja Tanganyika kumshukuru Bibi Titi Mohamed. Alifanya mkutano wake Jangwani jijini Dar es Salaam na Mwalimu Kambarage Nyerere alikuwepo, na akasema yupo tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili Kenya nayo pia ipate uhuru kisha waungane. Ikumbukwe kuwa kwa sauti ya Bibi Titi Mohamed mkoloni akalegea. Si unajua nguvu ya mwanamke? Hata hivyo, Jomo Kenyatta alipopewa nchi alimfanyia mambo mabaya Oginga, na hapa yale ya wahenga yasemayo shukrani ya punda ni mateke yakatimia. Jomo alipoapishwa aliwapa Mboya na Odinga nafasi za juu za uongozi katika serikali yake, huku Mboya na Odinga wakiwa na taasisi zao wakiziongoza. Ubalozi wa Marekani ulipomwambia Kenyatta awe makini na taasisi ya Lumumba ambayo ilikuwa chini ya Odinga, kwa kile walichodai taasisi hiyo inaandaa wakomunisti ili kuipindua KANU. Kumbuka kuwa Yale mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 1964 pale Zanzibar yalifuatiwa na jaribio la uasi wa majeshi ya Tanganyika, Uganda na Kenya yalimtia doa Jaramogi Odinga, maana Kenyatta aliamini kuwa kulikuwa na mkono wa Jaramogi kwa sababu alikuwa na mahusiano na John Okello ambaye alikuwa kiongozi wa mapinduzi Zanzibar. Baada ya hapo, yeye, Tom Mboya na John Murumbi walifanya kikao cha siri kwa ajili ya kujadili usalama wa nchi. Hoja ya kikao hicho ilikuwa ni pamoja na kwenda ama kuondoa ama kuunda cheo cha makamu wa rais asiye na meno. Jaramogi alichaguliwa kuwa makamu wa rais huku akipinga serikali ya Kenyatta kwa madai kuwa ilisaliti malengo ya uhuru, hivyo akawa kero kwa wenzake Ikulu. Tom Mboya akamshauri rais kuwa kuifuta taasisi ya Lumumba ambayo ilikuwa ni taasisi ya Odinga. Kenyatta akampa kazi hiyo Mboya mwenyewe na msaidizi wake Mwai Kibaki kuandaa waraka kuhusu sera ya ujamaa wa Kiafrika ili wapeleke bungeni. Jaramogi akapata taarifa na kumwagiza mbunge aliyejulikana kwa jina la Payo Mapinto kuandaa waraka wa kumpinga Mboya na kupeleka bungeni hoja ya kutokuwa na imani na rais, ili baada ya Tom kusoma waraka wake ndipo Pinto naye asome pepa yake. Hata hivyo, Pinto akapigwa risasi nyumbani kwake wakati akisubiri kufunguliwa mlango. Mwaka 1965 Mboya akasoma pepa yake kwa mbwembwe bungeni. Wanafunzi wa shule ya uongozi ya Lumumba Institute walishajitokeza na kuipinga serikali ya Kenyatta. Mboya akaja juu na kupeleka hoja bungeni ya kuwasambaratisha wanachama ambao hawakuwa wanakubaliana na uongozi wao. Jaramogi alienda Urusi kuomba misaada ya maendeleo akiamini kuwa kifo sio alama ya nukta bali ni mkato tu, yaani kuuawa kwa Pinto hakukumkatisha tamaa. Alipewa pesa za kujenga hospitali. Baadaye Mboya alienda Urusi na kuambia kuwa Kenya haihitaji misaada kutoka Urusi. Lengo kuu lilikuwa ni kummaliza Jaramogi. Baada ya hapo aliporudi Kenya, akaitisha mkutano wa lengo la kummaliza kisiasa Jaramogi na wenzake, ambapo baadaye wakamnyang'anya na cheo cha umakamu, lakini yeye kabla hajanyang'anywa alijiuzuru. Jaramogi Odinga na wenzake 29 waliopigwa chini wakaanzisha chama chao mwaka 1966 na baada ya miaka mitatu tu kikafutwa, huku wanachama wote wakinyang'anywa pasipoti za kusafiria ili wasiweze kwenda nje ya nchi. Lakini jambo hilo Jaramogi alikumtia shida. Baada ya hapo Jaramogi akaandika kitabu kilichoitwa Not Yet Uhuru, kikiwa na maudhui kuwa walipigania uhuru wa kubadilisha viti Ikulu, lakini huku ukoloni ukiwa umebaki pale pale. Tom Mboya alipotumika kuwamaliza wenzake ndani ya chama cha TANU, akakuta wapo wengine wanautaka uraisi wa Kenyatta, ndipo naye akapigwa risasi mjini Nairobi wakati jua linawaka, akiwa anatoka famasi kununua dawa, na ilikuwa mwaka 1969. Mwezi Oktoba mwaka 1969, Rais Kenyatta alienda kufungua ile hospitali iliyojengwa kwa msaada wa Urusi kupitia msaada alioenda kuomba Jaramogi. Akapokelewa na mabango yaliyomuuliza yuko wapi Tom? Kwa kimombo yalisomeka "Where is Tom?", huku wakiimba dume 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 dume. Hiyo dume ilikuwa alama ya chama kile cha akina Jaramogi ambacho kilifutwa. Yeye Kenyatta akawaambia Atawasaga kama mahindi ya unga, huku wakirushiana maneno hadharani na Jaramogi, huku wananchi wakiupiga msafara wa rais na mawe, lakini risasi za moto zikarindima kutoka kwa walinzi wa Kenyatta na kuua watu 11 hivi, huku Jaramogi akikamatwa na kutupwa jela. Wajaruo wakatengwa na huduma za serikali, wakaonja dhambi ya ukabila kwa mguso. Jaramogi Odinga akatoka jela na hakuruhusiwa tena kufanya siasa mpaka pale Kenyatta alipofariki mwaka 1978. Siku ya msiba, Jaramogi aliongoza maombolezo. Daniel Arap Moi aliingia madarakani na kumteua Jaramogi Odinga kuwa mwenyekiti wa bodi ya pamba na masoko. Jaramogi alikubali uteuzi huo, lakini akajitokeza hadharani akisema kwamba yupo tayari kufanya kazi na Daniel Arap Moi kwa sababu hakuwa mwizi kama mtangulizi wake ama mwenda zake Kenyatta, kauli ambayo haikumpendeza Moi na akaamua kumfuta kazi. Hata ubunge aliyokuwa ameahidiwa akaukosa. Watu wakamshangaa kuuacha ulaji, lakini hakufa moyo na wala hakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya vyeo. Akaanzisha tena chama cha siasa, lakini kikafutwa na nchi kuwa ya chama kimoja. Mwaka 1982 likafanyika jaribio la mapinduzi, wahusika wakadhibitiwa, huku yeye Jaramogi Odinga na mtoto wake Raila Odinga wakafungwa jela kwa kosa la uhaini. Jaribio hilo limewekwa kwenye orodha ya majaribio ya kibwege zaidi duniani yaliyowahi kutokea, kwa sababu askari walioenda kuvamia ikulu walikuwa wamelewa chakari na askari 100 hivi walifia pale pale. Mwaka 1991 Jaramogi alirejea kwenye siasa baada ya vyama vingi kutakiwa kurejeshwa Afrika. Alianzisha chama kilichoitwa Ford Kenya, lakini wakaishia kuvurugana, kikaanzishwa na chama pia cha Kenya Asili ama Ford Kenya Asili. Mwaka 1992 Jaramogi akapata ubunge jimbo la Bondo Siaya, huku mwanaye Raila Odinga akipata pia jimbo la Lang'ata Nairobi. Hivyo kuandika historia ya baba na mtoto kulitumikia bunge kwa wakati mmoja. Lakini mwaka mmoja baadaye Jaramogi alifariki. Hii ni historia ya Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa ni mwanaharakati katika nchi ya Kenya. Mtazamaji, unajifunza nini kutokana na haya? Karibu kwa maoni yako.